Wangu mimi nishachoka na hizi safari. Kila ikifika wakati lazima tuende huko nyumbani. Kila ikifika wakati lazima tuende huko nyumbani. Kila ikifika wakati lazima tuende huko. Mimi nimeachoka ya mambo, nimeachoka. Na leo nikienda tu naenda kuwaambia mimi nishachoka ya mambo.
Jamani wanawake bwana. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja wewe hapo mke wangu sana. Umenielewa? Yaani hapo sasa hivi kwenye ukoo wenu ni kama ligi kuu, umenielewa? Hiyo ni ligi kuu, yani inaisha mpaka msimu kwa msimu. Umenielewa? Sasa wewe unamlaumu nani jambo la kwenu? Tayari familia yako ndio imeweka hivyo kama ligi kuu, lazima wewe uende.
Na ndio kila ikifika wakati.
Na wewe pia mke wangu unayataka sana, umeelewa? Kila ikifika unaenda kwenu, aya mume wangu kuna nguo umezichoka, unajaza manguo, unaenda kumpa huyo ndugu yako. Na ndio maana anaona kama Yanga inapata vikombe, hawezi kukuacha kutokuita. Yaani hiyo ndio formula yenu.
Sasa tunapeleka zawadi au?
Ndio unamwekea kizingiti. Yaani wanawake bwana, wewe jambo la kwako mwenyewe unaanza kunilaumu mimi. Hilo ni jambo la familia yako sana. Usinilaumu mimi, umenielewa?
Ngoja mimi niende chooni basi.
Ushabanwa.
Narudi sasa hivi.
Na wewe unakuwa kama unaumwa UTI kidogo tu chooni. Wanawake basi hapo jazba ndio imemsababisha hiyo hali hiyo. Sasa wewe mtu formula washajiwekea wenyewe, alafu mwisho wa siku yeye ndo anampa mume lawama. Yaani wanawake sio wakoje yani? Kama watoto unabidi mtu uende nao hivyo hivyo kiutoto utoto. Maana mwisho wa siku ukisema tena usiende nao hivyo, wanaenda kuadishana na mashoga, au mume wangu yuko hivi na hivi. Jamani, wanawake raha sana. Na ndio hivyo, hiyo ndio mwaka wao. Do. Wewe biba. Sasa ningesema tu mimi naenda kukata gogo. Wewe biba. Wewe biba. Anaweza akakata gogo huyo akahamia kigogo. Wanawake bwana. Yaani sio anakuwaje? Wanawake tuishi nao tu kwa kubana kwa dhaifu dhaifu yani. Muda bwana. Habiba. Wewe Habiba. Wewe mimi nitakuchungulia ujue wewe. Hebu acha masiara bwana. Wewe mke wangu. Hayupo bwana. Wewe Habiba. Mke wangu. Jamani. Wewe Habiba. Sasa hata kuku hayupo yatakao. Wewe Habiba. Jamani, yani bora yani ningesema mimi nimekaa pale mwenzangu na mimi namuona anaingia, ningesema labda akanifanya mchezo kajificha sana, lakini mtu hajawepo hajajificha, angetoka ningemuona. Sasa kaenda wapi? Wewe Habiba, mke wangu. Jamani, awi. Habiba wewe.
Mume wangu, una shida gani?
Sio na shida gani? Wewe unaona hii ni sawa? Unaona hii ni sawa? Eh? Mpaka mida hii. Eh? Mtu hajafika. Wewe unaona ni sio kawaida. Sio kawaida kabisa mpaka mida hii afu nasema ati mume wangu una shida gani kweli?
Lakini mume wangu, hebu vuta subira basi. Tuwape muda, wanaweza wakafika muda si mrefu. Kikubwa hapa tusubirie kidogo, wanaweza wakaja.
Tulishasubiri sana mke wangu mpaka saa hizi sijajua tatizo ni nini. Tatizo ni nini? Sijui tatizo ni nini. Eh?
Lakini mume wangu, wewe ni professional kabisa wa haya mambo. Unaweza ukaenda ukachungulia huko ukaona ni wana tatizo gani.
Hiyo na lenyewe neno eh? Hiyo iko sawa, hamna. Ngoja niangalie.
Sawa.
Kwa nini nipate tabu?
Sio kweli. Haonekani. Haonekani. Bwana. Hamna muda kupoteza. Hebu letee nani? Letee mafaili yangu. Letee faili langu. Hamna muda kupoteza. Letee faili. Lete faili. Hamna muda kupoteza, hamna muda kupoteza. Mke wangu. Leta. Leta. Hiyo kwenye mlango. Sogea hapo.
Usichonielewa hapo mdogo wangu kitu gani? Mbona haya mambo mepesi tu ya kuelewana eh? Na hii dunia sasa hivi wenyewe wanasema ya kitandawazi eh? Mambo hata ya hivyo pia yanaenda kitandawazi eh? Kama huo mkoba ungekuwa unakuja kwangu mimi umeliningania, ni kitambo kitambo za hizi na kilinge shafunga kibwebwe, akitaka hata dela nkevaa kijola nkevaa. Sasa mimi sinataka hela, lakini sasa wewe hofu yako sijui inatoka na wapi rafiki yangu. Mkoba wenyewe mkoba tu mdogo mdogo eh? Wanasema wenyewe mkoba fulani mdogo mdogo tu wanakupa, au sio bwana eh? Wakishakukabidhi ule mkoba unafanywa fanywa vingoma pale vidawadawa kidogo vya kutolewa tolewa wewe aibu haya eh? Unakuwa nao sijui ndo wanawaita wakulungwa sasa ambao wao ndo watakusimamia wewe. Kwani vitu vyenyewe nadhani kazi mdogo wangu eh? Tunguli yako ya ndele pale, mimi nipo kaka yako msaidi
Inatosha. Nimeshakwambia sitaki kusikia hayo mambo. We'll never forget. Naweza nikakubali, lakini haya mambo kuna muda atakuja kunikosti. Sijui unanielewa? Kwa nini mimi?
huko. Sasa ukianzaga hizo lugha zako ndo mimi na wewe kidogo inakuwa kidogo tofauti, tunakinzana. Mimi mbona naongea tu kwa uzuri taratibu. Hizo smartphone sijui nini vitu kupendeza pendeza, utapendeza tu mdogo wangu. Sio kwamba labda wao watakukataza usivae hivyo vitaiti vyako vinani hivyo, hamna. Mbona waganga wapo tunawaona eh? Kuna akina Shie nani wale akina Shie Doso, si tuwaona wale waganga tunapitaga nao. Serengeti Light anabwia eh? Kingfisher anakula eh? We nini bwana, mbona vitu vinawezekana? Mimi yote hayo katika kukuelekeza wewe mtu gani uelewi?
Kabi, samahani kidogo naingilia maongezi yenu. Samahani, nakuomba mwanangu dakika moja, samahani, lakini kuna kitu kimenipagawisha kinoma yani mwanangu. Mwanangu Cholo, nakupigia mwanangu, namuita mtu. Twenzetu mwanangu, nakuomba lakini siko sawa.
Wewe usiondoke sasa, subiri hapo, subiri.
Njoo mwanangu Kabi, njoo. Njoo mwanangu.
Kuna nini?
Bwana, usikatae kwanza, usikatae wito, kataa maneno. Wewe hujui mimi nakuitia nini? Umeelewa? Yaani mimi mpaka dakika hii mwanangu Kabi, mimi nimepagawa hapo sana. Kuna tukio limetokea hapo, yani muda huu limetokea tukio. Yaani mimi nimechanganyikiwa mwanangu, sijielewi mpaka sasa hivi shemeji yako amepotea sana.
Alikuwa tunaondoka kaniaga, umenielewa? Kaingia chooni, kayayuka yayu chooni mwanangu.
Yaani ndio maana umekimbia hizi mbio zote kama buffalo kakata kamba.
Ndo maana yake mwanangu, wife kapotea hivi titi fotati, mzungu kalonga pwa mule chooni, alafu nimemuona kabisa. Bora ningesema sijamuona, umeona ameingia chooni na shuhudia anafunga mlango, sijaona mlango kufunguka, kapotea mwanangu.
Sasa mbona wewe mwamu wangu mwepesi kabisa jamani, watu wanakujaribu, wanakujaribia nini jamani eh? Wewe mbona mwepesi kabisa?
Ndio naelewa mimi jana si nimepima kilo zimeshuka toka 90 mpaka 64.
Wewe unaonekana kabisa hapo hata nikikuskani, yani mwepesi kabisa, yani hamna lolote. Sasa wanakujaribia nini jamani eh?
Yaani mimi ndo sielewi. Ila mwanangu tusongee sana, wewe ndo mwanangu wa kunisaidia kwa sababu hivi visheria sheria hivi vimeanza mwanangu, vidalili nimeviona kabisa. Jana mimi wakati nataka kulala kaja mbu kajikwaa, umenielewa? Nikakaa hivi marehemu babu bwana nitokeaga kindoto, umenielewa? Akaja na kuku wanatembea, alafu cha ajabu kimo sawa, umenielewa sijui eh? Wamekuja naye kuku kajikwaa. Haya, ukiambatanisha mbu na kuku amejikwaa kwa wakati mmoja, nani atapata malaria?
Hivyo vitu unavyoongea kinazaria nazaria vinawezekana vikawa kweli, ila kwetu huku kitaalamu tukiskani ni vitu vya kawaida tu, sio vitu vya kukutisha wala nini shemeji yangu.
Ndio.
Sasa nisikilize hapo, kubwa la msingi la kuanza nalo ni mchanga, ili tuweze kujua mkeo ameelekea wapi.
Mchanga
Mchanga, tupate mchanga ule unyao wake wa mwisho kabla hajaingia chooni. Alafu sasa hivi vitu tuifanye kimya kimya, usipige hata kelele.
Ngoja kidogo. Halo. Ngoja kwanza, si tunaanza na kimya kimya na kupigia. Ehe. Ndio. Kwa mimi nakusikiza yeye, kwa hiyo twenzetu kama vipi?
Nisikilize sasa, hapa tunatoka sasa hivi, sitaki mimbio yako kama buffalo. Tembea taratibu.
Kwanza anasumbua bado. Sikia choro. Sasa hivi tunaanza na mwendo wa haraka haraka fu taratibu, hataki mwendo kama wa sabufa. Bufalo eh. Sumbua mwanangu taita huyu hapa.
Hebu
Twenzetu mwanangu. Nzuri bwana.
Comment ça va?
Bie.
Toi là, tu viens d'où? Hivi nyie mkianza kuja kwenye sehemu za watu mwe mnauliza, sio kupalamia palamia ovyo tu.
Labda niseme tu kitu kimoja eh? Yaani mimi hapa nilikuwa na safari zangu, umeona, nilivyofika pale njia panda ikanichanganya, umeona, nikapita kushoto badala ya kulia, kwa naomba unisamehe.
Haya, ondoka. Uchoyo wenyewe wa kidogo, alafu mnakia kuhangaisha hangaisha bantu tu bure. Mama anafuatilia watu wote bana angu. Ucheze na mie utaniwezea wapi? Au nifiti pa chochote?
mama, hebu tulia kwanza, acha pressure.
Eh? Eh?
Sawa, acha pressure.
Eh?
Kuna dalili nazisikia sio nzuri.
Eh.
Hivi vitu havihitaji kelele, taratibu.
Eh.
Hii nyumba bwana ni nzito nzito, ina viano kutokana na umtaa nilivyouona.
Eh. Yaani kweli nyumba nzito kwa sababu gani? Mimi niliweka nondo.
Yaani umtaa nilivyouona, lakini nilivyokuja hali ya upepo niliosikia hapa nyumbani kwako, nimeona kuna viano.
Eh. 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 Basi twende, sio lazima eti bwana.
Sijamaanisha hivyo mwamu. Hebu tulia kwanza.
Mimi nataka kusongea kaugali kule, wewe unakuja unanikuta kule.
Yaani hatua ya kutoka hapa kwenda chooni tuapotee mamu.
Mambo yapo hivi. Eh.
Sasa mwamu, mimi hivi vitu kila siku nasemaga, sisi wenye kutaka ngoma kuicheza hajatupa mdumange wakawapa watu wengine, lakini ngoma ilikuwa ya yule mtoto.
Eh. Eh. Eh.
Yaani hii ndo majaribio yake kwamba amekuwa au bado.
Mdogo.
Haya mambo madogo hapa sasa. Cha msingi mwamu cha kufanya,
Au basi mimi nakutegemea.
nisubiri, usitoke hatua tatu mbele wala hatua tatu nyuma.
Sawa.
Ganda hapo hapo.
Niko hapa. Halo. Tunaloga mwanangu, niko mimi na mwanangu. Kama kapita mtu mwingine au kuku, tutakuwa umeloga kuku sio mke au? Unajua?
Hapa kuna kiano chao wanawekaga wenyewe kwenye mchanga, kama huku kuna kiano wanakiweka ili mradi kupata zile nyayo za muhusika.
Du.
Kwa hiyo kama kuku zinaonekana hizi za kuku sio za kuku. Lakini alipokanyaga kuku naye si ndio humo humo mmekanyaga?
Humo humo amekanyaga na mimi nimeona unyayo.
Si ndio hatua hii uliosema, hatua hii?
Hapo hapo. Hapo hapo. Kwa kiano.
Hiki ndo kiano chenyewe. Yaani ili tupate viambatanishi vya nyayo zake lazima huu mchanga upatikane.
Nashukuru kweli nyumba yangu, sije kujua kama nyumba yangu ina kiano. Kwa hiyo
Tuondoke. Hapa tusiongee na mtu yeyote mpaka tufike pale.
basi sawa, hata kupigiwa simu ya tajiri.
Hapa jibu ni kwa.
Jamani, mwanamke wa wapi huyu? Yaani ananitikisa kama mti wenye maembe. Yaani siwe kutana na mwanamke mtoto wa kike ananitikisa. Ina maana mtoto wa kike ni ana vinguvu nguvu fulani hivi. Ana vitu vitu fulani vya kunifanya mimi hadi kunigandisha kiasi kile, kunistopisha kwenye safari yangu. Ni wa wapi huyu mwanamke? Ila huyu ni naye, nitamtafuta, nitamwangalia kidogo, alafu nijue ni kwa nini anifanyie mambo ya ajabu, ni kwa nini mimi? Wewe ngoja. Hawa sio hapo hapa. Hello. Hello. Ha? Hamna mtu.
Sio poa mwanangu, mimi nakwambia sio poa mwanangu, umenielewa? Yaani wewe unanifanya sijui unaniona mimi unanionaje mwanangu? Yaani mbona safari hapa hatufiki mwanangu? Yaani ubuyu wenyewe mtamu mwanangu, lakini mwisho wa siku unaula unasharaza inabaki kitunda cha ubuyu. Wewe safari gani isokuwa na mwisho hii?
Mimi mwenyewe leo kwa kweli Mkweche linanishangaza hili swala. Huwaga natembea haraka nafika. Ila sasa umesikia, wewe usichoke kwa sababu hata nyoka mwenyewe hakui kwa siku moja. Usimuone na ukali wake wote anakawia kukua. Tutafika tu, tuwe na imani, hilo ndo kubwa.
Sio tuwe na imani, haya mambo ya dharau haya ndio mzungu kamuua Msukuma, amenielewa sijui? Anamuuliza mbona hatufiki, Msukuma anaambia 20 tu, mzungu anajua dakika 20. Mwisho wa siku mzungu anaenda tena safari ifike, anamuuliza mbona hatufiki, Msukuma anamwambia 20 tu, matokeo yake kampiga shaba. Sasa huku tunapoelekea mimi nawenda kupiga salala kweli yani.
Usifanye hivyo bwana.
Mimi nachoka ujue.
Tufanye mazoezi, tuendelee kutembea, upunguze tumbo hilo.
Bado dakika ngapi?
Kwa sasa hivi ninavyoona ya mazingira tuliopo, vivuli si ndio hivi tushavifikia. Karibia tunafika.
Basi wewe 20 tu.
Tushakaribia. Kuwa na imani.
Ila tunapoelekea tunagombana mwanangu. Mimi nakwambia sio kwa na imani bwana, inafikia hatua hata huyu mlokole mwenyewe anachoka.
Kuwa na imani bwana. Kuwa na imani.
Naitwa Sheli. Kwa mfumo kuna mambo. Kwa mfumo kuna mambo. Ah, pelumpe lumpe. Kwa mfumo kuna mambo. Kwa mfumo kuna mambo. Ah, pelumpe lumpe. Hey! Fanda cheche. Fanda cheche luhenku munu. Fanda cheche. Fanda cheche luhenku munu. Ndida. Ndida. Amizimu ya kwetu. Zoro hebalo. Ha. Kwani hao wanafata nini?
Wakati mtu mwenyewe wamemwacha huko huko chooni. Itabidi niwazuie wasifike hapa. Kaseya wa kaseya. Kaseya wa kaseya. Pomba wa pombo eh. Pomba wa bulanda. Akiange.
Mi mwenyewe kitambo sera ile ile bangi hizi kwa siku, umeelewa? Kitambo hicho. Umenielewa? We mwanangu unaniambia tunafika tufike. We namna gani we?
Asa bwana Mkweche, ina maana huo umbali wote tuliotoka umevumilia. Yaani hapa tumebakisha safari yetu kidogo tu tufike sehemu husika, unaanza tena ngolo anje. Mbona unakuwa hivi wewe?
We ngoja nikwambie, we yule nikuulize swali. Yule mwanamke wa kwako yapo au wa kwangu sana?
Lakini na mimi si dada yangu.
Basi hebu tu hapo tuweke jambo moja, umenielewa? Huo mchanga kwa wapi? Ah, we nionyeshe huo mchanga kwa wapi? Ah, usha nani? Shaputa. Ah, shughuli imeisha hivi.
Hi. Mama we, yani umeharibu kila kitu Mkweche.
Ah, pote habari.
Kazi unayo, kazi unayo.
Miwe.
Kazi unayo nakwambia.
Nimeharibu nini? Bora akiharibike mwanangu kuliko ninyambia we twende pale alafu we hatufiki. Mimi mwenyewe nachoka, gari yenyewe inachoka mwanangu. Inaisha mafuta na mimi unanikausha damu.
Wewe mi unaanza kunitia hofu au mkeo umemtoa kafara?
Mie huyo. Aniambie kuna kafara gani chooni?
Haiwezekani manake mi naona sasa Waswahili walichoongea kinafananiana.
Kuna na mimi nakuuliza swali la bure sana. Kuna kafara we hapo ya chooni?
Ni heri ya kumfadhili mbuzi kuliko binadamu. Wewe umeshaanza kunitia mimi mauzi.
Wewe ngoja na wewe nikuulize swali. Wewe unaweza ukakaa na mbuzi wewe?
Heri ya mbuzi kuliko wewe.
Ili ya mbuzi? Wewe wanakuja wachawi wanasema tumchinje mbuzi au tumchinje sabufa. Mimi na mbuzi nani mwenye nyama nyingi hapa? Wewe utakunywa supu nzuri.
Mbuzi.
Wewe acha urufa wewe, bora ukubali mimi nikuchinjwe. Mimi na masteki paja paja, umeelewa? Tumbo tumbo utakula vingi.
Shida wewe nyama yako itakuwa na chumvi nyingi.
Mie tena wewe.
Hi.
Même si vous êtes rebelle, vous allez quitter le monde demain. Nous rentrerons lobi tokozonga, kesho tutarudia kwetu kumizimu. Wow, tutarudia kwetu kumizimu, siku katika wepeke hatuoni na njia ya kwenda. Demain nous rentrerons lobi tokozonga, kesho tutarudia.
Yahoo! We bwana we.
Sasa unakuja kwa sala mkeo,
Bwana. Mganga, umemtaja huyo hapo mke wangu kweli? Mimi nimekuja kwa ajili ya mke wangu. Mimi na shida kweli mganga. Ile nimeshangaa tu nilivyokuja hapa, nimekuja ghafla na mimi nimezoea kuwaona kwenye TV tu Nigeria na sehemu zingine kwenye CD zao. Hongera sana mama. Naomba nisaidie sana huyo hapo mganga, nisaidie sana. Bwana.
unajisumbua bure. Mkeo umemwacha huko huko chooni.
We, nimwacha chooni, haiwezekani mganga, ngoja nikwambie kusema za ukweli. Yaani nimeenda mpaka chooni, nimemwangalia mara kadhaa, sijamuona. Bwana wewe. Nimemwangalia mpaka kwenye banda la kuku pia sijamuona. Kwani nimekuze?
Unaonekana una masiala mengi.
Ndiyo. Samahani kidogo. Cholo, Cholo. Mimi niko kwa mganga naloga, mimi nitakupigia.
Wewe ndio maana mkeo alimficha chooni, kwa sababu una masiala mengi, una mazoea. Unategemea unavyofanya hivyo nikugeuze nini? Ha?
Wewe tu nichagulie, niko tayari. Yaani nisaidie kweli mganga, yaani mimi nitashukuru sana kusema za kweli yani.
Nitakusaidia. Sina moyo mbaya. Itabidi nikusaidie.
Asante sana. Yaani mimi nasema asante, sina cha kukulipa. Cholo, elewa basi ninavyokuambia, mganga ndio yupo kwenye sehemu ya kuimba.
Wewe. Hey, balo, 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 hey, balo. Hey! Kaseya wa Kaseya. Baba, ulisema wewe mwenyewe nikitaka kusaidia binadamu nikuite baba mizimu ya kwetu,
Eh?
mizimu ya Katuna hii ya utale bana
Wewe.
bana baweweseka bana baweweseka.
Mkweche naye mbishi kweli, yani utazani korodani za mbuzi. Mara mbele mara nyuma. Yaani kila kitu kimwambia mbishi, kila kitu kimwambia mbishi.
Yahoo!
Mkweche kuwa serious, kuwa serious, Mkweche kuwa serious.
Usiwe muoga. Ukiwa polini hutakiwi kuwa muoga.
Kuwa serious.
Ndio maana unaambiwa ukiwa askari ukienda vitani, ukipigwa bastola ya mgongo wewe unaonekana ulikuwa muoga, unakimbia. Yaani wewe ungeenda kwenye misitu mikubwa ungekuwaje? Sisi wenzako tunatamba kwenye misitu mikubwa ya Amazon, misitu mikubwa mikubwa, anaconda sisi tunapishana naye hivi kama kawaida.
Uko mwenyewe?
Mimi niko mwenyewe. Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi nataka nikwambie, sio sasa hivi, tangia zamani mimi nimepikika sana. Mimi nilikuwa nakuangalia tu, nilikuwa najificha, lakini mimi ni gwiji mkubwa sana mwanangu. Mimi sina kuelekeza nilivyo, mimi mwenyewe niko fresh mwanangu wewe. Nifinye hapo. Umenielewa? Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi ni mtu mkubwa sana, mimi ni gwiji, mimi ni buda, umenielewa sijui, mimi ni refari, kocha, umenielewa?
Kweli kweli kweli. Kweli.
Mimi huyo huyo, umenielewa? Ni mtu wa Botswana, ni mtu wa tofauti, umenielewa? Mimi nikiamua nabadilika chochote. Kwa hiyo nilikuwa nakuangalia tangia zamani, mimi kipawa ninacho. Au ni ayuke kidogo. Mimi ni wewe tu.
Mimi Mkweche mwepesi kabisa. Ni mwanzo nilijaribu tu kubageni, unajua mjini mambo ya fankano.
Wewe mweupe niki. Mimi naona hapo mpaka ukoo wako wewe.
Basi Mkweche basi.
Ukoo wako wote wewe si hajakosa mwanamke hata mmoja. Wanawake si wapo kwenu?
Basi basi. Kweli kweli kabisa, kweli basi.
Wanaume si wapo kwenu?
Wengi sana, wengi sana.
Sasa ni vitu vya kawaida ambavyo mimi naviona. Kwenu si mnacheka.
Wengi sana.
Sasa.
Lakini sio Francis kweli ndio.
Kwa hiyo mimi nawaona. Ukisikia mabarafu anayayuka ndo mimi. Au ni ayuke kidogo kidogo.
Basi basi.
Unataka nazi?
Nishaamini tayari, nishaamini tayari.
Utaki tui? Tui la nazi utaki? Ngoja au nikayangane.
Sitaki, nishaamini. Basi basi basi.
Ngoja nikakutungulie nazi.
Basi nishaamini Mkweche.
Mimi nakusikiliza. Au niende angani kidogo.
Mkweche nishaamini.
Utaki nazi?
Basi nishaamini.
Utaki?
Nishaamini Mkweche.
Wewe twende sasa. Au nikakuangalia nazi kidogo. Nikakuangalia nazi.
Basi Mkweche, basi Mkweche.
Napanda hapa kuna kamba wewe uioni.
Utapotea tena, utapotea tena, basi utapotea tena.
Kuna kamba hapa wewe uioni.
Mkweche utapotea tena basi.
Basi twende nifuate. Pata upate nini zongo. Naomba mtulie kidogo.
Sasa wewe bwana wewe. Eh? Ha? Unifanyia mimi hivi wewe?
Wewe tulia kidogo kwa sababu hauongei na mimi, unaongea na jini.
Wewe trafiki. Ah. Mdogo wangu uko wapi muda wote huu?
Cholo.
Mpaka nafika.
Nafanya mpango kidogo wa sasa hivi mimi mwenyewe nimekuwa gwiji. Yeah.
Ah.
Asante, nitakupigia na lugha.
Hii. Ah. Wewe, nataka uniambie mdogo wangu yuko wapi?
Wewe nifuate.
Eh?
Nifuate mganga mkubwa.
Wewe jeuri eh?
We, nifuate mimi lamba lamba.
Hii. Go. Kuja kupiga nikuue wewe. Hii. Nini wewe?
Huyu hapa.
Hii.
Ah.
Ndugu.
Hii kama kitunguu. Mama.